Jina langu ni Pion Letato, nikiwa maeneo ya Olare.
Olare.
Olare. Olare ni chumvi, pahali kondoo, ng'ombe zinakulia chumvi. Kwa hivyo ninaishi hapo, lakini ninakondesha tu mashamba. Lakini hata mwenye hana shamba ataweza fuga mifugo, kwa sababu ukikuja kukondesha utaweza pata mifugo.
Unapozungumza hivyo ni kana kwamba kuna mahali ulianzia. Nieleze kidogo ulikoanzia ndio ukajua kwamba kumbe unaweza kodesha na bado unalisha kondoo wako.
Nilipokuwa mtu wa kujimudu familia, hapo ndio nilianza kujua kutafuta. Hapo nikaona ni kondoo ndio itaniwezesha kwa kazi, kulisha watoto, kufanya kazi tofauti, kujenga. Hapo ndio nilijua ya kwamba kondoo ni ya maana.
Wakati huo unapoanza ulikuwa na kondoo wangapi?
Nilianza na kondoo kidogo na mbuzi, kondoo 10 ndio nilianzia kazi. Ile nyekundu nyekundu ile ya Masai, nikaona hiyo haina pesa, nikatafuta tena Dorper, nikaenda huko huko Laikipia, nikaenda kuona watu wamelisha Dorper, wakaona ni watu wa maana kabisa kwa kazi hii ya Dorper.
Okay.
Kwa hivyo ndio nikawaleta dume kuanzisha kupandisha kondoo, ndio nikaona faida sasa, nikaongeza kuongeza kuongeza kwa dume.
Umefikisha kondoo wangapi katika shamba lako?
Sasa nimefikisha kondoo 100.
Katika shamba hili lote ambalo umekodesha, naona pia kuna mbuzi. Nieleze kidogo, ijapokuwa si wengi sana.
Mbuzi kidogo ninayo, lakini ni ile ya mwanzo mwanzo ndio nilianzisha kazi, nikaona hata mbuzi kuna pesa, nikasema tu wacha nisimalize, niweke hata mbuzi chache ndani ya kondoo
Hao wachache ni wangapi ukijaribu kuhesabu?
5 hivi 6 ya kupeleka kondoo.
Okay. Unapoamka asubuhi, niambie unaanzia wapi kama mkulima wa Dorper?
Mimi naamka asubuhi sana saa 11. Mimi nafungulia kondoo na hesabu kondoo. Hata hapa ni pahali ambayo kuna mafisi mingi. Kwa hivyo nikiamka asubuhi, kila asubuhi najua hesabu ya kondoo yangu ni ngapi, nafungulia wakule. Hapo basi nikapeleka huko kichakani, nikapeleka maji, hasa ndio basi naamka asubuhi.
Na uko tayari, unaona kwamba lazima wamekwenda kunywa maji. Nieleze kidogo, wakati unakwenda kule kunywa maji, je, kuna mtu ambaye anaingilia kukusaidia na unaenda kilomita ngapi kutafuta maji?
Lazima niko na mchungaji ambaye ananisaidianga na ninaenda kilomita 5 kutafuta maji. Juu hapa ni hakuna mto, ni masilanga tu ya kuchimbwa ndio wanapata maji.
Je, wakati ule ulipoanza ulichimba silanga yako?
Wakati nilipoingia kwa hii shamba nilianza kuchimba silanga ili wapate maji, kwa sababu maji ni ya muhimu kabisa kwa mifugo. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni maji, nikitafuta maji na nyasi.
Ni kipi ambacho kilikusukuma ukaamua kwamba utakuwa unaenda mtoni badala ya kuwapatia maji ya silanga?
Maji ya mtoni inaenda, hawezi sanyana eti pahali moja. Kwa hivyo ni nzuri sana, itakusaidia kwa mifugo, kwa sababu si maji ambayo ina lala, ile inatembea, hakuna uchafu.
Oh, unasema ile inatembea so hakuna uchafu. Oh, okay, inafurahisha. Hapa ni shamba kubwa umekodesha wewe mwenyewe. Niambie kidogo, wakati unakumbwa na kupe huwa unafanyeje?
Mimi na spray kila wiki, kwa hivyo kila Jumamosi ninasafisha kabisa kwa dip ili wasipate kupe na hata vitu vingine ambayo inashika kama viroboto. Kwa hivyo ninatumia dip kwa kila wiki.
Unapoangalia miili ya Dorper wako wanafurahisha kweli kweli, hata wale wadogo bado miili yao iko sawa kabisa. Siri kubwa ni nini baba, ambayo inakusaidia upate Dorper aina hii?
Siri moja ni kupata nyasi, maji na hata pia chumvi inasaidia sana kwa mifugo kwa sababu inajenga mwili.
Wakati unawapatia chumvi, je, unazingatia ni siku ngapi unawapatia ama ni si kila siku?
Baada ya kila siku 2 inamwagiliwa kwenye kitu ya kukulia.
Okay.
Kwa hivyo inamaanisha kila siku.
Je, kuna wakati labda pengine umekosa kuwapatia, kuna madhara ambayo yalitokea?
Kuna madhara mingi kwa sababu kuna ugonjwa tofauti, lakini tunang'ang'ana sana kutafuta madawa ambayo ile ya kuzuia.
Je, wakati gani umekumbana na magonjwa na yale magonjwa yalikusumbua namna gani?
Yalinisumbua sana kwa sababu hasa wakati wa kiangazi Kuna ugonjwa wakati wa mvua, kwa hivyo inanisumbua sana, lakini hawakunifunja moyo kwa hii kazi. Niling'ang'ana tu kuendelea mbele.
Kipi ambacho kinakufanya unang'ang'ana hivyo baba, namna umesema kwamba hufi moyo wewe?
Unajua hii ni chakula na hii ni pesa mingi sana, kwa hivyo unang'ang'ana kuzuia pesa isiharibike.
Pengine wakati unakwenda soko unatafuta hela zako, soko lako likoje?
Mimi sisimami kwa soko kwa sababu hii ni kondoo nzuri ambayo hata wanunuzi wananunua kwa umbali na kwa haraka, kwa sababu ni kitu mzuri.
Je, unauza wa kula ama vile vile wale wa breeding?
Nauza wa breeding sana sana juu hii imeenda juu, kwa hivyo watu wengi wanatamani hii breed.
Ukisema hii breed ni nzuri unamaanisha nini?
Yani imekuwa juu, watu hawana kwa hii breed. Kwa hivyo ni watu wachache kwa ile ndume wanachukua hata hao kupandisha kondoo yao, kwa sababu bado hawajafikia hii kiwango ambayo niliko sasa hivi.
Ndume ama ndurume ambaye uko naye hapa shambani, je, una wangapi?
Ndume. Ndume niko na moja tu, lakini inapanda wale watoto wa kondoo ndio hao ndio nausia wenzangu wapate hiyo mbegu.
Okay. Kwa huyo kondoo moja, ndurume moja ndio unasema wanapanda kondoo wangapi?
Hata hiyo ndume moja inapanda 50, lakini ninakatia katia kulingana na wakati. Napatia 20, 50, lakini hawezi panda zaidi ya 50.
Okay. Nieleze umuhimu wa kukwepa kutowapatia wengi. Naona umesema unagawa, kwa nini?
Juu ndume itaweza konda, hawezi panda mingi, kwa hivyo siwezi patia mingi ili hata yeye asiharibike, afya yake isiharibike.
Kuna mtu ambaye anakutazama na hana shamba na angependa sana kufuata mawaidha yako, utamwambia nini huyu mkulima ambaye ni mdogo na angependa pia kuingilia ukulima wa Dorper?
Ukipata mashamba tutaweza lisha naye. Hata mtu ana shamba ataweza tafuta pahali ya kukondesha na ataweza fuga mifugo kama mimi vile niko hapa.
Wewe ni mwanaume kutoka jamii ya Wamasai na najua watakutazama, na pia wazazi ambao wanakwamilia mashamba yao, una neno lipi kwa wale wazazi ambao wanakataa kuwapatia watoto wao shamba?
Mpatie watoto mashamba ili hata wao wafuge mifugo au walishe nayo mifugo, kwa sababu tunayo na mashamba makubwa lakini hawatumii vilivyo. Kama tunayo mashamba na makubwa na hawatumii vilivyo. Kwa hivyo naambia watumie vilivyo, hata kama uko na ndogo, lisha kiasi ambao utaweza fuga.
Nimefurahi sana, nimesikiliza kutoka kwako na naamini mawaidha ambayo umeyasema ni muhimu sana. Kijana wa Gen Z ambaye anakutazama na angependa pia kuingia kwa ukulima na nahisi kwamba akiingia hapa atachoka, utamwambia nini?
Naambia wajenzi, wacha kutafuta kazi ya muofisi. Wewe ingia shamba, wewe ingia mfugo na utafuga na utafaulu. Kwa sababu hiyo kazi hata sisi hatukusoma, lakini hatukuvunja moyo, tunaendelea tu na kazi bado na tutapata pesa bado.
Nimefurahi sana. Kwanza hapo mwisho umesema kwamba hukusoma lakini umezingatia muhimu ni nini?
Muhimu ya kulima.
Na ukule baadaye, kwa sababu hapa umesema vizuri kuna pesa, sio?
Asante.
Acha nizungumze nayo mtazamaji, nikwambie kwamba umesikiliza vizuri. Angalia mawanda makubwa kabisa, kila sehemu utapata kuna kondoo aina ya Dorper, na vile vile amesema karibu watano kuna mbuzi. Inamaanisha kwamba yeye malengo yako makubwa ni kwenda kule sokoni, anafanya kile tunaita breeding ama kwa Kiswahili utotoleshaji. Muhimu sana awe tajiri baadaye. Anasema masomo yake ya kuyafikisha mbali. Kwako pia usife moyo, maana kesho kuna nafasi kubwa sana kwako kama mkulima anayechipuka. Jioni ndo hii tunapeleka kondoo wetu zizini, twende pamoja ili nawe uone namna tunawafunga wa kondoo zizini. Twende kazi, nionyeshe baba.